Paul Christian Makonda, jina ambalo kilitaja wengi wa karne na vizazi vya sasa watakuwa wanalijua. Huyu aliwahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia rais wa Umoja wa Vyuo Vikuu Tanzania, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mkuu wa mkoa wa Arusha, na sasa bila shaka kama wananchi watampitisha anaenda kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Na hii ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi CCM kilipoyatangaza majina yaliyoteuliwa na chama hicho kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM, basi jina la Makonda lilikuwa la kwanza kule Arusha. Kutokana na makubwa anayoyafanya Makonda anapopewa nafasi ya uongozi mahali, sasa wengi wanajiuliza, je, Makonda akiwa mbunge atakomea hapo hapo? Sasa tunarudi kukumbushana ya kwamba ikumbukwe nchi ndio inaelekea kwenye uchaguzi, na baada ya uchaguzi rais anakuwa na mamlaka na wajibu wa kupanga upya safu yake ya viongozi awatakao, ambapo mpaka sasa tayari anaye ambaye atakuwa makamu wa rais, yani Emmanuel Nchimbi, baada ya Philip Mpango kuomba kupumzika. Sasa je, vipi kuhusu waziri mkuu na baraza zima la mawaziri? Makonda atakosekana hapo? Kwa upande mwingine tuseme naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kama ameshajitoa kwenye siasa. Hii ni baada ya kujitoa kugombea ubunge. Sasa kufuatia hili, lazima Mheshimiwa Rais atateua waziri mkuu mpya na bunge kumpitisha, ambapo hapo ndio wengi wanapiga ramli. Je, atakuwa Makonda, Biteko au Mchengerwa, ambapo majina hayo ndiyo yanatajwa zaidi. Lakini ukweli halisi ni kusubiri uteuzi wa rais. Lakini pamoja na hayo, nilitaka uniachie kwenye comment section utabiri wako. Je, nani nafasi hiyo itamfaa zaidi? Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.